Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini TANAPA Jenerali mstaafu George Waitara amesema kuwa wilaya ya Tarime iliyopo mkoani Mara ni sehemu muhimu sana katika hifadhi ya Serengeti na kuamua kuweka bodi ili kuweza kuhamasisha zoezi zima la uhifadhi kulingana na fursa zilizopo.
Sasa kuhusu TANAPA kwa ujumla, majukumu yake makubwa ni mawili, ni uhifadhi na utalii. Katika uhifadhi manake kulinda hifadhi za taifa ambazo ziko 22. Bahati nzuri Serengeti inapakana na Tarime. Kwa hiyo Tarime ni sehemu muhimu sana katika uhifadhi wa mbuga zetu, wa hifadhi zetu za Serengeti. Na tumekuja hapa kusudi kuweka uzito wa swala hilo kwa watu wa Tarime wajue umuhimu wa hifadhi.
Jenerali Waitara amesema kuwa kuna ulazima wilaya ya Tarime pamoja na wananchi kufahamu umuhimu wa hifadhi, maana ya kutunza mazingira yasiharibiwe na kuweka ulinzi katika hifadhi ya Serengeti, hivyo itasaidia kutotokea kwa madhara makubwa.
Hifadhi inahitaji kutunza mazingira, na bila mazingira yakiharibiwa, hifadhi zinaharibika. Ekolojia ya hifadhi inaweza ikawa imeharibika, na hiyo itakuwa na madhara makubwa sana kwa wanyama. Lakini uhifadhi vile vile ni swala la ulinzi. Sasa kwa sababu Tarime inapakana na Serengeti, tuliona tukifanyia bodi hapa inaweza kasaidia sana kuhamasisha uhifadhi. Kwa swala la utalii, Tarime ina fursa nyingi sana. Sasa hivi jana tulikuwa Sirari, tulikwenda Sirari tukaangalia namna watalii wanavyoingia pale, na kwa kweli wana fursa. Tarime ina fursa kubwa sana ya utalii. Sirari ni ingilio kwenda mbuga za wanyama Serengeti. Kwa hiyo ni fursa vile vile tunadhani wananchi wa Tarime wakaitumia. Kuna swala la kuongoza watalii. Sasa hivi nimeona kuna tour operator mmoja tu hapa anazidiwa, na tulivyoelezwa na wafanyakazi pale Sirari watalii ni wengi sana. Sasa upande wa pili wanatuzidi. Sasa ni fursa nzuri bodi imetumia kuwaambia wananchi hapa wachangamkie fursa hizo za utalii. Hali ya hewa hapa nzuri, utamaduni wa hapa ni unaeleweka, ni sehemu ya utalii, vyakula na kila kitu, na mandhari ni nzuri sana. Alafu hapa ni njia rahisi sana kufika Serengeti, masaa mawili tu uko Serengeti. Sehemu zingine ni mbali sana. Miundombinu ikiimarishwa, huduma zikiimarishwa, hapa patafunguka, Tarime itafunguka, na ndio uchumi utakuwa wa Tarime kwa taifa.
Naye mkuu wa wilaya ya Tarime Mhandisi Mtemi Msafiri amesema kuwa wamefarijika kutembelewa na uongozi wa bodi ya wakurugenzi TANAPA na kuweza kuwatembeza katika baadhi ya maeneo ambayo yapo karibu na mbuga ya Serengeti ambayo ni vijiji 7 vinavyopatikana katika hifadhi hiyo pamoja na kiwanja cha ndege cha Magena Tarime mjini.
Tumepata faraja. Nafikiri mara ya kwanza kwa bodi ya wakurugenzi wa TANAPA kufanyia kikao kwenye wilaya yetu ya Tarime. Tumefika, tumejionea mazingira, tumewapeleka kwenye kiwanja chetu cha ndege cha Magena na kwenye mpaka wetu wa Sirari, ambapo kwa takriban kipindi ambacho ni cha msimu wa watalii tumekuwa tukipokea wastani wa watalii 170 mpaka 200 kwa siku. Ni eneo ambalo kwa kweli liko karibu sana na eneo la mbuga ya Serengeti, na tunavyo vijiji 7 ambavyo kweli viko kwenye ukingo ambavyo vinapakana na mbuga ya Serengeti. Hii kwetu ni faraja, na tunaona wanatambua na sisi kwamba ni wahifadhi wa mojawapo katika mbuga yetu ya Serengeti.
Nyambili Yohana, Tarime News, your hope is your voice.